Zangu, mtakumbuka kwamba tulipokutana hapa mwaka jana, upatikanaji wa umeme wa uhakika ilikuwa changamoto, na tulimwomba Mheshimiwa Rais kutatua tatizo hili, na leo hii ni kwamba umeme tunao wa ziada kutoka vyanzo vya maji na gesi. Mheshimiwa aliahidi, ametenda. Kwa hiyo tunaomba kutoa shukrani.
Ninatoa rai kwa CTI kubainisha sekta ndogo na viwanda vinavyokuwa haraka, yani the most dynamic, ambavyo tayari zimefanikiwa kujipenyeza katika masoko ya kikanda na kimataifa, ili kubaini ni nini kinachohitajika kushughulikiwa na sekta binafsi au serikali au kwa pamoja kuviwezesha viwanda hivyo viweze kuongeza tija, kuongeza uzalishaji na mauzo, na hii itakuwa ni sehemu ya mkakati wa kufikia ndoto ya Watanzania ya mwaka 2050. Jambo la pili, ninatoa rai kwenu kuongeza wigo wa uwekezaji katika viwanda mbalimbali vya kimkakati. Hivi sasa tunafanya vizuri kiasi katika viwanda vya kuzalisha bidhaa za walaji, yani consumer goods, lakini pia vinywaji, vyakula, hususan uchakataji wa unga wa ngano, bidhaa za ujenzi kama saruji, nondo, marumaru na mabati. Hata hivyo, viwanda vya aina hii bado vinategemea sehemu kubwa ya malighafi zake kutoka nje. Mimi naamini kuwa wakati umefika sasa wa kuvipa uzito viwanda vinavyozalisha bidhaa za kati. Jambo la tatu, ninatoa wito kwa wazalishaji wa bidhaa viwandani na sekta binafsi kwa ujumla kufanya jitihada za makusudi kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana tulionayo, na ninashauri pamoja na mambo mengine muanze kwa kuwapatia vijana fursa zaidi za mafunzo ya vitendo kazini, internships na field attachments, ili waweze kuongeza ujuzi wao, lakini pia naamini sekta ya viwanda inaweza ikawadhamini baadhi ya vijana wetu. Jambo la nne, ninapenda kuwasisitiza wazalishaji wa bidhaa za viwandani kuingia ubia na wadau wengine kutoka ndani na nje ya nchi ili kuanzisha vituo atamizi vya sayansi, teknolojia na uvumbuzi, yani Technology Incubation Centers, ili kulea na kuwasili teknolojia zinazochipukia, na hii ni muhimu maana itasaidia kuhawilisha teknolojia na kuwaunganisha wavumbuzi wa teknolojia duniani na wazalishaji wa bidhaa za viwanda hapa nchini.
Tuwapige makofi wote.